Na waziri wa fedha John Mbadi amewahakikishia walimu wakuu wa shule kwamba serikali itasambaza shilingi bilioni 48.8 za mgao kwa shule juma lijalo.
Alitoa wito kwa walimu na wazazi wasihofu, akisema kuwa shughuli hiyo imecheleweshwa kutokana na uhaba wa fedha unaotokana na changamoto zinazoikabili nchi hii.
Umekuwa muda wa zaidi ya majuma 2 tangu wanafunzi waliporejea shuleni kwa ratiba ya masomo ya mwaka 2025. Hata hivyo, muhula huu mpya umekumbwa na changamoto nyingi, miongoni mwazo kucheleweshwa kwa usambazaji wa mgao wa fedha kwa shule. Hali hiyo imeibua malalamishi kutoka kwa vyama vya walimu na walimu wakuu kote nchini. Wadau katika kaunti ya Kajiado wamesema kuwa ukosefu wa fedha hizo umekwamisha shughuli za masomo kote katika kaunti hiyo.
Our institutions are on, but none of the institution has received any capitation. The school reopened last week, and as I speak right now, most of our secondary school students are at home.
Kuchelewesha kutoka kwa hiyo pesa imesababisha walimu warudishe watoto manyumbani na kulete uchungu mkubwa sana kwa wazazi na itaathiri masomo ya watoto hao.
Waziri wa fedha John Mbadi aliyekuwa Kakamega kuzindua mradi wa maji huko Savona, hata hivyo alitoa wito wa utulivu akisema kuwa fedha zitawekwa kwenye akaunti za shule juma lijalo.
Teachers, don't panic. School managers, don't panic. Next week, Treasury will release 48.8 billion, which is 50% of this year's budget, to fund our education system.
Asilimia 30 iliyosalia itatolewa katika muhula wa pili, huku asilimia 20 ikitolewa katika muhula wa tatu. Mbadi alisema kuwa pesa hizo zilicheleweshwa kutokana na changamoto za kifedha na ongezeko la majukumu ya kifedha humu nchini.
The reason why we have not released capitation is because this month we had to pay 70 billion loan to external borrowers, which now we have completed paying this week. And then after that, I will release money to the counties. That will be the next priority item. We will release 31 billion to counties so that our counties are also continue to function effectively. After that is when I will start paying salaries.
Katika awamu ya kwanza ya mgao wa shule, shilingi bilioni 4.1 zitagharamia elimu ya msingi bila malipo, shilingi bilioni 15.3 za shule za kutwa za junior bila malipo na shilingi bilioni 28.9 zitakuwa za elimu ya shule za sekondari bila malipo.
Bursaries ambazo zinapeanwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 inasaidia watoto kukua sustain kwa mashule. Tuipambanie mambo ya bursary ibaki kwa county kama vile ilivyokuwa, watoto wetu watasoma. Failure to that, tutaumia hapo mbele.
I don't see anything difficult and impossible for us to engage together and give that authority or give that space to the counties to continue executing their mandate, because I think the Kenyan public approved and supported in public participation for counties to issue bursaries to our learners.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.